Chini ya udhamini wa Evoque Group, Safi Water Purifier, maji safi na salama kwa teknolojia bora kwa bei nafuu, na Da Prime Ice Cool iliyosajiliwa kwa namba S1276.
Habari mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zako za wiki kutoka hapa CS Online TV. Utakuwa nami mtangazaji wako Doris Msendo, na kwa kuanzia tuanze na habari zako kutoka nchini Tanzania. Mgogoro wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Kenya kuhusu mifugo ya ng'ombe na kuku umeendelea kuwa mkubwa na kusababisha Nairobi kutoa malalamiko kwa serikali ya Tanzania kuhusu mgogoro huo. Mgogoro ulianza tangu mwezi uliopita ambapo Tanzania ilikamata ng'ombe 1300 kutoka Kenya waliovuka mpaka na kuingia nchini Tanzania. Na wiki iliyopita Tanzania walikamata na kuchoma moto kuku 6400 kutoka Kenya kwa hofu ya kuleta magonjwa kama mafua ya ndege. Wafanyabiashara wa Kenya wamekuwa wakilalamika na kudai kuwa kumekuwa na uonevu unaofanyika na maafisa wa uhamiaji kutoka Tanzania na kusababisha matatizo ambayo yamepelekea kuzuia kwa baadhi ya bidhaa mbalimbali baina ya nchi zote mbili. Na sasa tuelekee huko nchini Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump ametoa hotuba yenye ujumbe mkali dhidi ya mji mkuu wa Korea Kaskazini Pyongyang alipokuwa akihutubia katika bunge la Korea Kusini. Katika hotuba yake, Trump alitoa vitisho vikali dhidi ya Korea Kaskazini na wakati huo huo kuwaeleza Korea Kaskazini umuhimu wa kumaliza mgogoro huo wa mpango wa nyuklia kwa amani. Katika mkutano huo, waandamanaji wanaompinga Rais Trump walikusanyika nje ya mkutano na kueleza upinzani wao na kueleza namna wasivyokubaliana na ushirikiano baina ya Marekani na Korea Kusini. Wafuasi wa Trump pia walikuwepo. Trump amekuwa akitoa hotuba mbalimbali za vitisho kwa Korea ya Kaskazini kwa kuwaambia kuwa atawaangamiza kabisa kama wasipoacha mpango wa nyuklia. Lakini kwenye mkutano wake wa bunge la Korea Kusini alionekana kuegemea upande wa amani zaidi na alinukuliwa akisema kuwa anamuomba Mungu kutotumia nguvu za kijeshi dhidi ya Korea Kaskazini. Rais Trump kwa sasa yupo kwenye ziara ya mataifa matano ya Asia ambapo ajenda yake kubwa ni kuhusu Korea Kaskazini na mpango wa nyuklia. Tukizidi kuegemea katika habari za nchini Marekani, waandamanaji kutoka Washington DC Marekani wametoa wito kwa serikali ya Marekani kuchukua hatua kali dhidi ya silaha za bunduki siku moja baada ya watu 26 kuuawa kwa kupigwa risasi katika kanisa la Texas wiki hii. Mtuhumiwa wa risasi kutoka Texas, Devin Patrick Kelley, ambaye amekufa, alishawahi kuhukumiwa mwaka 2012 kwa mashtaka ya kumshambulia mkewe na mtoto wake na kuhukumiwa kwa miezi 12. Bwana Kelley mwenye umri wa miaka 26 aliingia ndani ya kanisa la Sabato ambalo lipo eneo la Sutherland Springs akibeba bunduki aina ya Ranger AR 556 na akivalia mavazi meusi. Aliwapiga risasi waumini wakiwa wakifanya maombi. Aliweza kujeruhi watu wengine 20. Na sasa tuelekee nchini Uingereza. Watafiti wa chuo kikuu cha Cambridge waliweza kufundisha kondoo kutambua nyuso za watu mbalimbali ikiwemo picha ya aliyekuwa rais wa zamani wa Marekani Barack Obama na waandishi wa habari wa BBC kama Fiona Bruce. Baada ya mafunzo, kondoo waliweza kuchagua picha za nyuso walizokuwa wamefundishwa na kuacha picha wasizozitambua. Utafiti huo unaonyesha kuwa kondoo ana uwezo wa kutambua uso sawa na uwezo wa binadamu au mnyama kama nyani. Utafiti uliopita ulionyesha kuwa kondoo ana uwezo wa kutambua kondoo wengine na watunzaji wao ambao tayari walikuwa wanawajua. Kondoo 8 walipewa mafunzo ya kutofautisha nyuso 4 za watu maarufu kutoka kwenye picha za watu wasiojulikana, wakitumia bakuli za chakula kama tuzo. Kondoo hao walionyeshwa picha tofauti kwenye skrini mbili za kompyuta, ambapo kondoo walifanya uchaguzi wao kwa kuvunja plastiki yenye mionzi mekundu kwa kutumia pua zao ili kupata tuzo zao.
Na sasa tuelekee mji wa Abu Dhabi. Abu Dhabi imefungua rasmi jengo jipya la nyumba ya makumbusho ya utamaduni wao liitwalo Louvre wiki hii, kwa lengo la kufanya mji huo kuwa mji wa utalii na utamaduni na kuonyesha maelfu ya kazi zao, ambapo inatarajiwa kuwavutia watu wengi kutoka duniani kote. Ikizungukwa na maji kutoka pande tatu, nyumba hizo za makumbusho zinajumlisha sanaa 600 pamoja na kazi 300 na zimejengwa kwa mkopo kutoka taasisi 13 za Kifaransa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron atakuwa mgeni wa heshima katika sherehe ya ufunguzi pamoja na wageni wengine wa nchi. Kati ya picha hizo, mojawapo ni ya mchoraji maarufu duniani Leonardo da Vinci iliyofanyika kati ya mwaka 1495 na 1499 na kuitwa La Belle Ferronnière. Makumbusho ya Abu Dhabi yalianzishwa chini ya makubaliano kati ya serikali ya Paris na Abu Dhabi. Ilipangwa kuzinduliwa mwaka 2012 lakini ilichelewa kutokana na tatizo la mgogoro wa kifedha duniani na pia kutokana na bei ya mafuta kuwa chini. Hivyo iliwalazimu Umoja wa Falme za Kiarabu kupunguza matumizi. Na hapo ndo tumefikia mwisho wa habari zetu za wiki. Ulikuwa nami mtangazaji wako Doris Msendo katika kituo chako bora cha CS Online TV, na mpaka siku nyingine tena nikutakie wiki njema.
Habari zako imekujia chini ya udhamini wa Evoque Group, Safi Water Purifier, maji safi na salama kwa teknolojia bora kwa bei nafuu, na Da Prime Ice Cool iliyosajiliwa kwa namba S1276.